Na mtazamaji wa SWIRATWA Online TV, leo tupo na Ukhty Shara na tutazungumza naye mawili matatu. Ukhti, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Za siku tele.
Salama.
Naam, Ukhty Shara, labda utupe historia yako kwa ufupi, ulianzia wapi na mpaka hapa ulipofikia?
Historia yangu mimi nilianza katika vyuo vya kawaida, yani kama madufu hayo. Nilikuwa nikisoma kasida katika madufu. Nilipoona nishachoka kwenye madufu ndo nikaanza kutafuta vyuo. Niliranda sana. Nikaanza kutafuta vyuo, nikaanza kuna chuo kinaitwa Ajaz. Nilianza nao kasida moja, lakini kile Ajaz ambacho nilikuwa nasoma nikajua hichi hata nikasoma bado ni vile vile ambavyo vya vichochoroni, hata nikasoma itakuwa nasoma tu lakini hauji juu. Nikaenda na changamoto, nikakaa kama miezi 5 sina kazi yoyote, nipo tu nyumbani, lakini kule nishasoma kasida moja. Nikakaa we mwenyewe. Kuna simu ilikuja kuingia. Alinipigia simu, yuko hivi director mmoja cameraman anaitwa Kalu, ndo alikuja kunipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia, njoo nyumbani, kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Nikaenda, alipoenda akasema, kuna kasida yako nilifuatilia, kufuatilia nikakuta, nikaona huyu mtu anaweza, kwa hiyo acha nimsaidie. Wakaliongelea ile kitu, akapo yeye Kalu, kulikuja na Ukhty Asha pia, wakataka kunichukua. Kaniambia, kuna vigezo fulani ambazo utafikia ili uweze nawe kusoma kasida. Nikavumilia, lakini ndio ilikuwa kidogo na woga kutokana na wazazi, kwa sababu upande mwingine mzazi anataka, lakini upande mwingine mzazi hataki. Kiupande wa mzazi, mama alikubali kwa sababu mamangu mimi pia alitoka katika tasnia hivyo hivyo, kasida, vyuo, maulidi, kwa hiyo ndo akaniruhusu. Sasa mimi sipo na wazazi wote, nipo na mama tu, lakini ndo ami zangu ilikuwa kidogo wananipa changamoto. Kitu fulani ukifanya unahunika. Sasa nikasema kwa vile mimi nishazaliwa, sina kazi yoyote, sina mfano kama kitu kitanisaidia. Kwa vile ndo nishazaliwa hivyo mwenyewe na nishachagua kitu ambacho
ndo kipaji chako
changu, kwa hiyo sina cha kufanya. Kwa hiyo niliforce na mimi nikataka hicho kitu kikawa.
Vipi kwa upande wa Zanzibar Kasida, ni unaandika mwenyewe kasida ambazo unasoma ama kuna mtu ambaye anakuandikia?
Wapo watunzi ambao wananitungia.
Na haujawahi kuandika tangu ufike Zanzibar Kasida? Haujawahi kuonesha kwamba na mimi naweza kwenye kuandika kasida?
Zanzibar Kasida sijawahi kuandika, lakini ipo moja niliwahi kuandika mwenyewe kwa mkono wangu, mbili na hisi. Niliandika kwa mkono wangu.
Ni changamoto gani ambazo mnapitia mkiwa mnakwenda studio kurekodi hizo kasida?
Changamoto ni nyingi ambazo tunazipata katika kurekodi. Unaweza kwenda studio, ikawa ukafika studio, pengine mathalan unaenda studio, ukifika kule studio producer unamkutia pengine kavimba, sio kawaida yake, lakini ndo unamkutia ipo na kaa hujamzoea. Ehe. Sasa vile ukimkutia vile producer, nawe ile muda ambao unaenda nayo ya kusoma inaondoka, haipo sawa. Lakini ukimkuta producer, unajua kipaji ni Mungu kakupa, na ikiwa una kipaji na unakitaka hichi kitu lazima ukitafute. Unaenda na kipaji chako, unasoma vizuri na mnakutana na producer akawa anacheka, lakini kaa kile kipaji unacho na kitu pengine muda mwingine hakiji. Lakini unakutana na producer ambaye kakutunia hivi na ukasoma pengine kikawa. Lakini raha ya kwenda sa iwe nyote mna furaha na kile kitu ndo kinakuwa vizuri.
Kuna baadhi ya maproducer wana changamoto na utakuta mdada anakwenda kwa ajili ya kazi yake, kama ni kaswida ama kitu chengine, lakini maproducer wanakuwa wanataka kimapenzi. Vipi hili kwa upande wako unaliongeleaje?
Kiupande wangu naliongelea kwamba hao maproducer waache hiyo tabia, kwa sababu ni mtu ambaye ni msomaji. Sasa ashakwenda studio kwa lengo la kusoma. Hata akafika kule studio, lile lengo ambalo la kusoma kashalitilia nia, anaenda kusoma, akasoma vizuri. Mwisho wa siku anakitaka kile kitu hakikubaliki, kwa sababu ndo yule Producer anamtaka kwa njia ambayo yeye hakubali. Kwa hiyo muda mwingine inatuvunja moyo, muda mwingine tunakuwa na woga, hata tukaenda studio tunakuwa na woga kusoma kile kitu. Pengine anakuja mtunzi, mtungaji ule, twende studio tukasome, unaingia hofu. Nishafika kule mimi nitaenda kufanyaje? Kwa sababu mara nyingi yanatokea kweli, kwa sababu kasida muda mwingine unaenda kusoma kasida inamaliza sa ishamaliza, unaitaka pengine na shughuli, kile kitu hukipati, hakifanikiwi kutokana na yule producer kakuomba kitu hakikuwezekana. Mwisho wa siku kile kitu kinapita na kasida inabakia kule kule. Sasa ndio ni changamoto ambazo zinatokezea sana sana tena sana, ndio kilio chetu kabisa.
Katika tasnia hii ya kaswida tunajua kuna wasichana wengi na wengi wanaosoma hizi kasida. Vipi kwa upande wako, ni nani ambaye ulishawahi kufanya naye kazi japo kwa mara moja?
Kwa wasanii wakubwa ambao kidogo hapo kipaji cha juu bado sijawahi, lakini na hamu nisome nao, lakini bado sijawahi.
Kati ya watunzi ambao ni MC Muba na Dula Msanji, kwa upande wako ni yupi ambaye unaona huyu unaweza kufanya naye kazi?
Ambaye naweza kufanya naye kazi kati ya MC Muba na Dula Msanja. Napenda sana MC Muba.
UKHTY Asha na UKHTY Dida, kwa upande wako yupi ni namba moja?
Namba moja naikubali UKHTY Asha.